Na wakulima wa kahawa katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema wanapitia wakati mgumu wa kuzalisha zao hilo kutokana na gharama ya juu ya pembejeo. Collins Shitiabai anatuarifu zaidi.
Kaunti ya Trans Nzoia hutambulika kwa kuzalisha vyakula kwa wingi. Walijitosa katika kilimo cha kahawa. Wanasema walitarajia mapato ya juu, lakini ndoto yao imekwama.
Nataka serikali itusaidie kwa madawa. Tukipata dawa na tupate dawa ya kupiga ili tusaidie kulima. Kama sisi wazee tumezeeka, hatuendi kwa mashamba saa hii, tunatumia wengine. Kwa hivyo tukipata dawa tunapiga hiyo miche, inapata manufaa zaidi, inakuwa na nguvu, inazaa sana.
Sasa tukianza kufundishwa, tutasomeshwa na tutavuna kahawa nyingi.
Wakulima hao wamesema wamejikaza kisabuni, na iwapo serikali haitawasaidia pembejeo, itabidi tu kutegemea kidogo walichonacho na kuendelea kupata mavuno duni.
Directly ya wakulima wapate kupata faida yao. Jambo hili limetufaidi na litatufaidi zaidi. Serikali hii pia imekubali ya kwamba itatupea loans, advance loans za kahawa ili watu waweze kuvuna na hata kupalilia na kufanya yale mengine yote, ili mwishowe tupate bei mzuri na tupate pesa mzuri kwa kahawa yetu.
Wanasema serikali ya kaunti pia ina jukumu la kuhakikisha inatengea sekta ya kilimo zaidi ya asilimia 10 ya bajeti yake kila mwaka ili kuwafikia makubaliano ya Maputo ya mwaka 2003 kuhusu bajeti ya kilimo. Kwa sasa wakulima hao wanalitaka bunge la kaunti ya Trans Nzoia kuhakikisha sekta ya kilimo inatengewa asilimia kubwa kwenye bajeti itakayoletwa mbele yao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.